Naomba nitataje majina alafu sasa kujipanga kinamba kuanzia kwa dada. Kaka Lucas Lugiko, naomba uanze namba 1 A. Lucas kutoka JA.
Yes, brother Lucas.
Afate kaka Frederick Frenki Vikindu, afate kaka Abeli Digaduse, afate Polikalipo Jonas Rita, afate Joseph Duse, Grace Tamima JA, Clementina Clemens, Clementina Fati Flora, afate Sefrosa Fredegunda Kavishe Melkisedeki. Pia tumsifu Yesu Kristo. Maswali yetu ni mepesi, sio magumu sana. Lengo ni kuendelea kujengana kiimani zaidi, hasa katika upande wa Biblia. Maswali yatakuwa ni mawili tu kwa kila mtu kwa ajili ya muda pia, na kila swali moja litakuwa na marksi 5 na unajibu tu, yani hatutokuwa na ule muda wa kufikiria kwamba ngoja ufikirie kidogo tena urudie. Ukijibu ukikosa, basi tunahamia kwa mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaanza kwa kaka yetu Lucas Lugiko. Kaka Lucas,
Naam.
nani mwandishi wa Biblia Takatifu?
Mwandishi wa Biblia Takatifu ni Mungu mwenyewe.
Asante sana, umepata. Mwandishi wa Biblia Takatifu
Makofi kwake tafadhali. Yes, asante sana studio.
ni Mungu mwenyewe kupitia kwa mwanadamu. Sahihi. Swali la pili kwa kaka yetu Fredrick kutoka Vikindu. Kaka Fredrick, ni kitabu gani katika maandiko matakatifu ukikitenganisha kinafanya Biblia Takatifu iwe na idadi ya vitabu 73?
Ufunuo.
Na Ufunuo amekosa.
Ufunuo.
Ni kitabu cha nabii Yeremia. Ukikitenganisha kinatoka kitabu cha Maombolezo na kufanya Biblia Takatifu iwe na vitabu 73. Asante.
Asante sana.
Tunaenda kwa kaka Abel. Kuna tofauti gani kati ya Biblia ya Kiprotestanti na Biblia ya Kikatoliki?
Tofauti yake ni kwamba Biblia Katoliki ina jumla ya vitabu 69, alafu Biblia ile nyingine ina vitabu 67.
Asante. Jibu lake, Biblia ya Kiprotestanti ina vitabu 66 na Biblia ya Kikatoliki ina vitabu 73. Hiyo ndiyo tofauti iliyopo kati ya Biblia ya Kikatoliki na Biblia ya Kiprotestanti. Tunakuja kwa kaka Polycarp.
Naam.
Kaka Polycarp,
Naam.
Biblia Takatifu imegawanyika katika sehemu kuu ngapi na zenyewe ni zipi?
Rudia swali. Rudia swali.
Biblia Takatifu imegawanyika katika sehemu kuu ngapi, nazo ni
Imegawanyika katika sehemu kuu mbili,
ambazo?
Agano Jipya na Agano la Kale.
Asante, ni kweli.
Asante sana, makofi wake tafadhali.
Kaka
Naam.
Joseph,
Naam.
Agano la Kale limegawanyika katika sehemu kuu ngapi?
La Kale limegawanyika katika sehemu saba. Kuna vitabu sehemu kuu tano.
Amesema 7 na 5.
Tano.
Jibu sahihi ni sehemu kuu 4: vitabu vya Musa au Torati au sheria, vitabu vya historia, vitabu vya hekima na vitabu vya manabii. Asante sana.
Asante.
Dadangu Grace,
Abe.
katika kitabu cha nabii Danieli ni mfalme gani ambaye alikuwa anawalazimisha watu kuabudu miungu ya kigeni?
Mfalme Nebukadneza.
Asante sana.
Asante, makofi kwake tafadhali.
Dada Clementina, Dada Clementina, unamfahamu Nuhu? Nuhu alikuwa na watoto wangapi na wenyewe ni wapi?
Ndiyo. Alikuwa na watoto 12.
Asante. Nuhu alikuwa na watoto watatu, Shem, Ham na Yafeti. Asante sana. Dada Flora,
B.
baada ya Mwenyezi Mungu kumwelekeza Nuhu atengeneze safina, alitengeneza. Baada ya hapo gharika kuu likatoka, ile meli, ile safina, baada ya kipindi cha miaka 40 ilitua katika mlima gani?
Mlima Sinai.
Asante. Mlima Ararati. Tunashukuru sana. Dada Sefrusa, tukio la Yesu Kristo kugeuka sura lilifanyika katika mlima gani? Asante. Tukio la Yesu Kristo kugeuka sura lilifanyika katika mlima Tabor. Dada Dadekunda, katika safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea katika nchi ya ahadi, walitoka wengi sana, lakini waliobahatika kufika katika nchi ya ahadi ni wawili tu. Ni akina nani hao? Wengine wote walizaliwa njiani njiani hapo, ila walioanza safari kutoka Misri mpaka kule walikuwa ni wawili peke yake. Ni akina nani hao?
Yoshua pamoja na
Naomba mpe maksi 2. Amepata moja tu, Yoshua, mwingine ni Caleb. Kaka Melkisedeki, naomba nitajie mababa wa imani wakuu tunaowatumia zaidi katika kanisa, mababa wakuu wa imani, na wapo zaidi katika Agano la Kale.
Naam. Baba wa imani tunaowatumia zaidi Musa, baba wa imani wa kwanza Ibrahimu, Musa, hao ndio tunaowakumbuka.
Naomba mpatie max moja tu. Mababa wa imani ni Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Asante, tunaenda katika raundi ya pili kumalizia maswali yetu. Kaka yetu Lucas Lugigo ana maksi 5 sasa. Swali la kwanza alifanikiwa kupata vizuri. Swali la pili, kaka Lucas,
Naam.
mwinjili
Ameandika vitabu viwili ambavyo ni kitabu cha kwanza ni kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini kitabu cha pili ni kitabu cha Yoshua bin Sira.
Asante. Jibu lilikuwa wazi, kaandika Injili ya Luka yenyewe na kitabu cha Matendo ya Mitume. Amepata moja.
Asante, makofi kwake.
Asante. Kaka Fredrick kutoka Vikindu, Agano Jipya limegawanyika sehemu kuu ngapi?
Mbili.
Asante. Agano Jipya limegawanyika katika sehemu kuu nne ambazo ni vitabu vinne vya Wainjili, kitabu kimoja cha Matendo ya Mitume, nyaraka za mitume 21 na kitabu cha Ufunuo. Asante sana kaka Fredrick. Kaka Beni, katika Agano Jipya ni kitabu kipi kinasimulia juu ya mwanzo wa kanisa na historia za mitume?
Matendo ya Mitume.
Asante, umepata.
Makofi kwake tafadhali. Asante.
Kaka Polycarp,
Naam.
Mtume Paulo ameandika nyaraka ngapi katika Biblia Takatifu?
Nyaraka mbili.
Asante. Amesema nyaraka mbili, ameandika nyaraka 13. Sawa? Kuanzia kwa Warumi hesabu zifike 13 mbele. Kaka
Naam.
Josefu,
Naam.
Kaka Josefu, kuna waraka fulani upo katika maandiko matakatifu.
Naam. Naomba urudie mwanzo.
Kuna waraka upo katika Biblia Takatifu unasemekana uliandikwa na Mtume Paulo, lakini sio kweli.
Ndio.
Waraka huo ni upi?
Waebrania.
Asante sana, kweli amepata.
Makofi kwake tafadhali.
Waraka kwa Waebrania. Ndio maana waraka ule hautajwi kwamba kusema waraka wa mtume fulani. Sawa. Dada Grace, Mwinjili Yohane katika maandiko matakatifu ameandika vitabu vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Hapana. Injili ya Yohane yenyewe kwanza, nyaraka zile ngapi? Tatu. Jumla inakuwa ngapi hapo? 4, na kitabu cha Ufunuo. Asante. Dada Clementina, si ndio? Dada Clementina, kitabu cha Hesabu ndicho kitabu ambacho kinasimulia mwanzo Wa watu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Hapana.
Bali
Mwanzo kinasimulia.
na
Bali kitabu cha Mwanzo kinasimulia.
asante sana, amepata.
Makofi kwake tafadhali.
Kuanzia kuumbwa kwa mwanadamu mpaka Mwenyezi Mungu anapomfanya mwanadamu pamoja na kuumba vitu vyote. Habari hiyo tunaipata katika kitabu cha Mwanzo. Dada Flora, katika maandiko matakatifu kuna ndugu mmoja anajulikana kwa jina la Israeli. Ni nani huyo? Fahamika sana kwa jina la Israeli. Ni nani huyo?
Yakobo.
Asante, amepata.
Yes, makofi kwake tafadhali.
Dada Sefrosa, kati ya watoto wa Israeli wale 12, mtoto mmoja Yosefu alikuwa anapendwa sana na baba yake. Ndugu zake walimuuza kwa Waishmaeli. Je, aliuzwa kwa vipande vingapi vya fedha?
Aliuzwa kwa vipande 30 vya fedha.
Asante. Aliuzwa kwa vipande 20 vya fedha. Asante kwa kushiriki. Dada Radegunda. Radegunda, unaweza ukanieleza kifo cha Mtume Petro kilikuwaje?
Mtume Petro aliuawa kwa kusulubishwa kichwa chini miguu juu.
Asante sana, nimepata.
Makofi kwake tafadhali.
Swali la mwisho. Mtume Petro katika sherehe yake huwa anaambatana na mtume mwingine, wanaadhimisha sikukuu hiyo pamoja. Mtume huyo ni upi?
Yohana.
Yohana. Mtume Paulo. Ni Mtume Paulo. Sikukuu ya Mtume Petro na Paulo. Asante sana, nashukuru. Basi maswali yangu yameishia hapo, maswali 22. Ninawashukuru sana. Naomba tuwapongeze kwanza kwa ujasiri wao.
Yes. Makofi kwao tafadhali.
Kakaangu Fredrick, umebatizwa? Naomba kwa uaminifu kabisa nitajie tarehe yako ya ubatizo na mwezi na mwaka.
Tarehe 10 mwezi wa 11 2007.
Asante sana. Basi mpatie basi tano. Maana unaikumbuka tarehe yake ya kubatizwa. Yeye kaitamka kweli. Imekaa, angeanza kufikiria ningesema ni muongo. Na maana tarehe yake ya ubatizo imekaa wapi? Kichwani. Nitajie walau manabii wadogo watano tu unaowajua wewe. Manabii watano tu wadogo. Wako wengi, watano. Akiwemo na Mwamposa.
Nabii Isaya,
Umekosa?
Nabii Yakobo,
Umekosa?
Yoshua.
Umekosa?
Radegunda amepata maksi 7. Radegunda Duse amepata maksi 7 na kaka Melkisedeki amepata maksi 1. Tumsifu Yesu Kristo. Basi niwapongeze sana Duse kwa kuibuka washindi wakifuatiwa na TIA na wengine wote wamefanya vizuri, naomba tuwapongeze.
Yesu, makofi kwao tafadhali, makofi na vigelegele.
Niwashukuru, lakini pia basi nipende kutoa angalizo moja. Tunapoenda kununua Biblia takatifu, sisi ni Wakatoliki, tuhakikishe tunapata Biblia takatifu ya Kikatoliki ambayo ina vitabu 73, na yenyewe unaweza ukaikuta ni ile Biblia kubwa na rangi nyekundu. Tuachane na hivi Biblia vidogo vidogo tunavyosema hivi ni vyepesi kubeba. Hapana, tutafute Biblia ambayo ni ya Kikatoliki, tuache kununua Biblia za Kiprotestanti zenye vitabu 66 au 66 au 69 pamoja na hizo zingine. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele
Cha mwisho, naomba sana, unapoenda kununua rozari takatifu, ihakikishe rozari yako katika msalaba ina vitu vikubwa vitatu. Kwanza, msalaba wenyewe uwepo. Pili, picha ya Yesu yenyewe iwepo. Tatu, alama au yale ile anwani ya